BMP TV Professional Update.
Waendelea je, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan maeneo ya huko Kageregere. Usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Shukrani kwako ambaye tayari kila wakati unazidi kutufuatilia, ni vyema sana kwa sababu kila wakati unazidi kupiga hatua pamoja na sisi kwa kupata update kutoka hapa BMP TV Online. Na huu hapa ni muhtasari wa habari. Wazalendo wafanikisha kufika kwenye maeneo ya Kageregere na kuweza kufanikiwa kufika katika milima hiyo ya maeneo hiyo na kufanikiwa kuweza kumrudisha adui chini. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Wanamgambo wajulikanao kama Wazalendo, watoto wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kila siku wanapambania udongo wa mababu zao, hii leo wameweza kufanikiwa kufika maeneo ya milimani ambako jeshi la M23 walikuwa tayari wamefanikisha na kushikilia maeneo hayo, lakini hivi sasa tunavyoongea pamoja na wewe ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, maeneo hayo imekuwa ni mali ya wazalendo kuanza sasa hivi, ambako wanazidi kuita wazalendo wenzao waweze kupanda milimani na kufanikisha kuweza kumshusha adui kwa chini kabisa. Na hao ni vijana ambao ni wazalendo kutoka katika maeneo ya huko Uvira ambao wanazidi kuchanja mbuga vilivyomo ili waweze kumkamata adui kabisa na kufanikisha kuweza kumshusha M23 aweze kurudi kwao. Kwa kile ambacho kinachozungumzika kila wakati kuwa M23 tayari imeweza kufanikisha kuweka kambi zao kubwa maeneo ya huko Goma, lakini walikuwa wakijaribu kutaka kuingia kiundani zaidi kwa njia moja ama nyingine ya upande wa huko Uvira, lakini mpaka sasa hivi bado maeneo ya Uvira imeweza na kuwashinda vilivyomo ili kuweza kuteka maeneo hayo. Njia zao ambazo walikuwa wakizipitia kwa namna moja ama nyingine ya kutaka kuweza kufanikisha kuishika Uvira, lakini mpaka sasa hivi bado jeshi la wazalendo ambao likidumu hapo Uvira bado wanazidi kuwa macho na kuwafuatilia kiundani zaidi kwenye maeneo ya huko milimani ambako jeshi la M23 walikuwa bado wakiweka kambi zao kwa huku. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, mpaka sasa hivi jeshi la wazalendo ambalo ni vijana kutoka Uvira bado wana utambuzi mkubwa na kuongea kuwa wanafanya kazi, lakini ni kwa nia moja ama nyingine ya kuweza kusaidizana pamoja na FARDC. Na kauli hiyo imeweza na kugusa walio wengi na kuzungumza kuwa kwa kazi kubwa ambayo vijana hao wanazidi kuifanya, iweje waongee kuwa wanafanya kazi kwa kutaka kusaidia jeshi la taifa ambalo ni FARDC. Lakini kwa wao wamekuwa na utambuzi huo kwa sababu wanajijua kuwa hiyo sio kazi yao, bali wao ni wazalendo tu ambao waliona kuwa waweze kuvaa uhusika wa kijeshi kwa nia ya kutaka kupigania nchi yao, kwa sababu wameweza kusaidia jeshi lao. Ni hupi mtazamo wako ndugu mtazamaji wa BMP TV Online kwa hiki ambacho wazalendo hao wanazidi kukifanya, kwa sababu lengo lao kuu ni kusema kuwa moto uwake mpaka Kigali, lazima kieleweke mpaka kwa Kagame.
Jeshi la Kristo kabisa, la jamadari Raja Meshaki kabisa, radi mwenyewe akiwa milimani kabisa, Ligue de Fro Kageregere, wanatazamana na adui, kabisa. Kulige de Fro kabisa milimani huku ndio kwenye tuko kabisa, kuja kupambana na adui. Mtoto wao kabisa wamekaba matope ya milimani. Wengine hao kabisa nazidi kuongezeka kabisa milimani, wanakaba matope ndio kabisa, wakiwa kwenye mistari. Toto wa Kongo ndizo nguvu za Kongo, wazalendo hao kabisa, kwa ufahamu kizidi kuingia Kageregere kabisa, amechukua mizigo ya mabox ya masasi mapika M 12 ziko kwenye vipoyo kabisa. Adui ajipange sawasawa, atagongwa tu.
James Feka Adui MPDAC akipresente MPDAC milimani kabisa Kageregere kwenye operation hiyo. Ni Katamichi mwenyewe. Katamichi, wewe mwenyewe milimani kwa fahamu.
Komanda brigade nane.
Milima hiyo kabisa Kageregere. Tunazidi kukadiria kabisa adui mahali popote alipo lazima asakwe tu na watoto wa Kongo, watoto wa Uvira. Watoto wanashikilia mapika eme kabisa. Wako milimani.
Baya bango. Radi Meshaki kabisa general. Ya. Na akirjene. Yengo mumugaza kote na ipona na hingoni. Okay.
Iko mchawi Bana maadui na mikono.
Ari general. Commander Force MRPDP huwa laira Select.
Wazalendo wote mpande milima kabisa, mkuje tupige adui huku milimani, asijongelee nchi yetu ya Kongo, tusafishe milima, tusukule milimani, kusibakia hata mmiranda mmoja. Twigwane already tabara. Wote lazima wapigwe kabisa kwa fahamu. Tusaidiane na jeshi letu la Kongo la FARDC Burundi, wengine wanazidi
Wanazidi kabisa, vikosi vinazidi kudema mara moja. Ya. Kyamu kya mwana Kagame uipanga kweli. Ya. Mama yabo. Batari bazalendo, mama bamameshake. Omeshake hapana bazalendo.
Mzalendo maya atakibaho, mzalendo patriote. Nous sommes ici dans les hauts plateaux d'Uvira pour défendre notre pays, pour combattre les ennemis Red Tabara M23, Twirwaneho. Nous les patriotes, nous les Wazalendo du Congo, nous, nous sommes les patriotes. Nous sommes là pour défendre notre pays, pour défendre la patrie. Nous tous, nous allons morts pour défendre notre pays. Nous sommes les patriotes, nous sommes les Congolais, nous sommes les civils congolais qui sont dans les moyens plateaux, au plateau d'Uvira, pour faire contrôle, pour combattre l'ennemi Red Tabara, au Kageregere et tous les moyens plateaux. Et nous allons faire les combats jusqu'à la mort. Nous allons défendre notre pays. Nos Excellences, Président de la République Félix Tshisekedi, nous les patriotes, nous les Congolais, nous sommes ici pour défendre notre pays. Nous allons mort tant que l'ennemi M23, Red Tabara.
Mpaka sasa hivi masuala ambayo yalikuwa bado kabisa yamepamba moto ya huko Qatar ambako ni huko Doha kwa nia ya mazungumzo kati ya jeshi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakujawa neno lolote lile, bado wapo kimya katika duru ya pili ya mazungumzo yao. Lakini mpaka sasa hivi jeshi la M23 ambalo bado liko kwenye maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado wanazidi kuwa na usumbufu mkubwa kwa nia moja ama nyingine ya kukosesha amani wananchi ama jamii ambayo ikidumu katika mashariki ya Kongo. Na hivyo ndivyo ambavyo wazalendo ni kitu ambacho hawawezi wakakitamani kiweze kufikia hapo, kwa sababu mpaka sasa hivi wameweza kufanikisha majonzi makubwa katika familia nyingi hao M23 kwa kufanikisha kuweza kuua walio wengi, vijana, wazee pamoja na wanawake. Upi mtazamo wako ndugu mtazamaji wa BMP TV Online? Weka kwenye comment hapo kwa kile ambacho wazalendo wanazidi ukifanya, ni kwa nia tu ya kutaka kuonesha ni ipi kazi yao kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hivi tamko kutoka kwa rais ambaye ni Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi bado kuna ukimya ndani yake, kwa sababu hakujawa na kauli yote ile ambayo ameweza kuzungumza kwa sababu ya hili ambalo linaweza kutokea pande hizi. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa na Mrs. Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema. Subscribe, like pia na comment, utakomentisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante kwa ambaye tayari kila wakati unazidi kupiga hatua pamoja na sisi. Hiyo inakuwa ni shukrani kubwa kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Tukutane muda mwingine kwa majaliwa ya Mungu. Asante.
BMP TV Professional Update.